Kuandamana na mtu wa Mungu hufungua milango ya baraka maishani. Haleluya. Kuandamana na mtu wa Mungu hufungua milango ya baraka maishani. Tufungue kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili, mlango wa pili. Tuanze ule mstari wa kwanza.
Wafalme wa Pili mlango wa pili, Biblia inasema, ikawa
Ikawa
hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Eliya alitoka Gilgal pamoja na Elisha.
Sikiliza, ishia kwanza hapo. Hapo na maandiko yanasema ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni. Yaani Mungu alitaka amchukue Eliya ampeleke wapi? Mbinguni. Hapa andiko linasema hivi, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Kuna sehemu inaitwa Gilgali. Hebu andika sehemu Gilgal. Gilgali, maana ya neno Gilgali ni mahali pa mabadiliko. Gilgali, yani ukisikia neno Gilgal ni mahali pa mabadiliko. Kwa hiyo Eliya alikuwa na nani? Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha, yani alitoka sehemu ya mabadiliko. Kuna sehemu inatakiwa wewe ubadilike. Na kutangazia mabadiliko. Natangaza pawe na mabadiliko kwenye maisha yako. Kwa maana Gilgali ni sehemu ya mabadiliko. Eliya aliondoka na Elisha wapi? Gilgali. Alisema sasa tumeshabadilika, tutoke sasa. Hapa sasa mnaona kuna Elisha na Eliya. Eliya alikuwa ni boss, ni mkubwa. Eliya alikuwa ni grand prophet, yani alikuwa ni nabii mkuu. Elisha alikuwa bado, lakini ilitakiwa aambatane na nabii mkuu. Haleluya. Asema hivi, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Kwanza Gilgali ni mahali pa mabadiliko.
Mabadiliko.
Lazima uwe na mabadiliko wewe kwenye maisha yako. Lazima uwe na mabadiliko. Usitembee siku zote kwenye mtazamo huo huo. Lazima uwe na mabadiliko. Maisha yetu lazima tuwe na mabadiliko. Wewe tokea mwaka jana, maisha yako ni hayo hayo. Toka mwaka juzi maisha yako ni hayo hayo. Wewe je, kuona kuna watu maisha yao ni hayo hayo? Yaani hata ukimwangalia miaka yote yupo vile vile. Lazima ubadilike. Natangaza mabadiliko kwenye kazi yako. Natangaza mabadiliko kwenye uchumi wako. Natangaza mabadiliko kwenye ndoa yako. Pawe na mabadiliko mazuri. Kila unalolifanya likawe na mabadiliko, kwa maana tunatoka Gilgali sasa. Haleluya. Lakini mnaambatana na mtu wa Mungu sasa. Haleluya. Ndiyo, mstari wa pili.
Mstari wa pili, Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli.
Sikiliza. Ukiambatana na mtu wa Mungu, naomba unisikilize kwa makini. Ukiambatana na mtu wa Mungu, kuna kipindi unaweza kuambiwa ubaki, mtu wa Mungu aende. Kataa, sema tutaongozana mpaka kieleweke. Haleluya. Kwana mtu wa Mungu anapokanyaga na wewe kanyaga, nenda. Lakini hapa Eliya alimwambia Elisha kaa hapa. Elisha aligoma. Kama kuna jambo unalitaka kwa mtu mwenye connection, mfuate mpaka mwisho. Haleluya. Yoyote mwenye connection mng'ang'anie mpaka mwisho. Sijui unanielewa. Sometimes vinaweza kutokea vikwazo ili wewe usiambatane na mwenye mafuta. Sometimes yanaweza kuwa maneno ya watu.
Anakuambia Bwana usiende, usiambatane na yule mtu. Hapa Elia alimwambia Elisha, kaa hapa, mimi acha niende. Elia akasema hapana, ninayaona mafuta kwako. Ni sawa na sisi kwa baba yetu nabii mkuu. Akikwambia baki, unaambia sawa baba, umesema ni baki, lakini ninaambatana na wewe. Kwa hiyo ninaona mafuta mbele yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kusimamishwa na mtu yoyote. Maadamu una mtu wa Mungu mbele yako, popote anapoenda mfuate. Popote anapokanyaga kanyaga. Haleluya. Maagizo anayoyatoa yafuate. Kuna baraka. Kuna baraka. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna nini? Kuna baraka. Elia akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Yaani ametoka Gilgal, wametoka wote kwenye mahali pa mabadiliko. Kabla hawajafika Betheli anamwambia kaa. Nikupe maana ya Betheli ni nini? Unajua maana ya Betheli ni nini? Pale kuna Beth El. Beth El. Lile neno Beth ni nyumba. Beth maanake nyumba. Eli maanake Mungu. Betheli ni nyumba ya Mungu. Haleluya. Maana neno Betheli ni nyumba ya Mungu. Sasa hebu niambie, nabii anamwambia Elisha baki ili nabii aende peke yake. Usikubali, lazima wote tuende kwenye nyumba ya Mungu. Haleluya, haleluya. Usikatishwe tamaa na yoyote. Ambatana na mtu wa Mungu. Ambatana na mtu wa Mungu. Beth ni nyumba, Eli ni Mungu. Manake Betheli manake ni nyumba ya Mungu. Elisha akasema, mstari wa 3. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo. Huyu ni mtu aliyeambatana na nani? Na nabii, na Elia. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, na roho yako iishivyo, sitakuacha. Sitakuacha. Nakwambia hivi, usimwache mtu wa Mungu aende peke yake. Elisha alisema, kama Mungu aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Usikubali kumwacha mtu wa Mungu aende peke yake. Usikubali. Kuna baraka mbele, hali nzuri mbele yako. Haleluya. Hapa anasema hivi, Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Ilibidi sasa wote waende mpaka wapi? Kwenye nyumba ya Mungu. Basi wana wa manabii walikuwako Betheli, wakatoka kuonana na Elisha. Sikiliza, wana wa manabii wakatoka wakaanza kumtafuta Elisha, yule aliyekuwa anaambatana na nani? Na nabii. Sikiliza, unaweza kuwa upo hapa, kuna watu huko wanaanza kutafuta, wanaanza kutafuta namna hii. Mimi si nipo namna hii mbele. Wakati mimi naenda hivi mbele, kuna watu wanakutafuta ili ukatishe tamaa. Usikubali kukatishwa tamaa na mtu yoyote. Haleluya. Usikubali kukatishwa tamaa na mtu yoyote yule. Anasema hivi, anasema basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua. Nyamazeni. Lolote, kuna watu wanaweza kusema mabaya kwangu, lolote lile waambie sawa, najua, nyamazeni, mimi namfahamu huyu mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Usikubali kusikiliza maneno ya watu. Hapa Elisha anasema vyovyote alivyo, nyamazeni ninajua. Nyamazeni najua, mimi najua pale kuna baraka. Haleluya. Mahali hapa pana baraka zote zako. Usikubali maneno ya watu ya kukatisha tamaa. Mahali hapa pana baraka zako zote. Wakwambia, unajua yule mtumishi yule hatumuelewi. Unamwambia sawa, najua. Nyamaza. Mimi nasonga naye mbele. Popote penye mafanikio vita havikosi. Popote kwenye baraka vita havikosi. Popote kwenye jambo jema maneno ya watu hayakosi. Usikubali kusikiza maneno ya watu. Songa mbele. Songa mbele. Haleluya, haleluya. Elisha akamwambia, akasema, naam, najua. Hayo unayosema najua. Nyamazeni. Eliya akamwambia, mstari wa 4. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha. Tena Eliya akamwambia tena Elisha, kaa hapa. Si umeshasikia maneno ya watu? Si umesikia sikia maneno ya watu dhidi yangu? Kaa hapa. Niache mimi niende peke yangu. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Alimwambia, kama Mungu aishivyo na roho yako ishivyo, sikuachi. Kuna baraka zako mbele kwenye madhabahu hii. Kuna baraka tele mahali hapa. Usikubali kuniacha. Usikubali kumwacha mtu wa Mungu, nabii mkuu Dr. GeorDavie. Usikubali kutuacha. Kuna baraka zako mbele yako. Haleluya, haleluya. Sikiliza maana ya Yeriko ni nini? Umeona pale kuna mji mwingine unaitwa Yeriko. Uzunguka ukuta nini? Kwa nini waliuzunguka ukuta wa Yeriko na wakapiga tarumbeta zile? Manake Yeriko ni mji uliolaaniwa. Yeriko manake ni mji ulio wasema kuta za Yeriko zilidondoka, manake ni mji uliolaaniwa. Na kipindi kile Yesu wakati yupo kipindi kile Yesu Kristo alikuwa kila akipita Yeriko hakuwahi kulala Yeriko, alikuwa anapita. Alikuwa anafanya anapita. Ni mji uliolaaniwa. Usikubali kukaa Yeriko muda wote. Pita Yeriko katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya laana ambazo adui anataka akukalishe kwenye laana, kataa na kuvusha katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Akasema wakapita mpaka wakafika Yeriko. Nao wakafika Yeriko katika mji uliolaaniwa. Basi wana wa manabii waliokuwa Yeriko wakamkaribia Elisha, wakamwambia. Sikiliza, hapa tena nasema basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko, waliokuwepo katika mji uliolaaniwa, wakamkaribia. Hebu angalieni, jifunzeni kitu hapa. Kwa nini hao wana wa manabii wamfuate Eliya? Kwa nini wamfuate Eliya? Na kwa nini wanamfuata Elisha? Kwa maana wanajua kuna kitu Elisha atakipokea kutoka kwa nabii mkuu. Kwa hiyo kitu gani tukifanye? Tuzuie mafanikio yake asiyafanikiwe, kwa maana ndani ya nabii mkuu kuna faida. Hata nyinyi wenyewe sometimes unaweza kujikuta kila unapokuja huku kuna watu wanaweza kuambia, yule nabii mkuu yule wenyewe mnamjua vizuri yule. Mwambie sawa, mimi namjua vizuri, niache mimi nasonga naye. Haleluya. Kwa nini walikuwa wanamng'ang'ania Elisha peke yake? Kwa nini walikuwa muendei Eliya? Kwa maana ndani ya Eliya palikuwa pana kila kitu. Haleluya. Inatakiwa muambatane na mtu wa Mungu aliyefanikiwa. Haleluya. Wangapi wananielewa hapo? Wangapi nani namuacha? Hebu angalia kazi ulizonazo. Hapa maandiko yanasema yuko wapi Mungu wa, wanamzungumza binadamu, Mungu wa huyu mtu, Mungu aliyefanya naye mambo makubwa. Hata kwenye ndoa yako unasema yuko wapi Mungu wa GeorDavie?
Kwenye ndoa yangu. Kwa nini naleta? Yuko wapi? Pa! Haleluya. Haleluya. Yuko wapi Mungu wa Eliya? Na milango ikafunguka. Hapa anasema hivi, naye akayapiga maji yakagawanyika huku na huku. Elisha akavuka. Kavuke na kutangazia kuvuka. Vuka kiuchumi, vuka kwenye afya zako, vuka kwenye kila eneo, vuka, vuka, vuka. Vuka katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana yuko wapi Mungu wa GeorDavie mahali hapa? Unajua kuna watu wanasemaga, kwa nini wanasema Mungu wa GeorDavie? Kwa nini hapa wamesema Mungu wa Eliya? Kwani Eliya alikuwa sio binadamu? Kwa nini hapa anasema yuko wapi Mungu wa Eliya? Na sisi kwa nyakati hizi tupo kwenye nyakati hii sasa ambaye Eliya hayupo. Yupo GeorDavie. Yuko wapi Mungu wa GeorDavie? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Kuna sehemu inatakiwa uvuke na ukabidhi koti, pokea. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Sasa hilo koti ulilonalo nenda kalipige kila eneo. Kwenye kila eneo ambalo ulikuwa unaona lina usumbufu, kapige, sema pa, uko wapi Mungu wa GeorDavie? Mungu upigae ngurumo uko wapi? Kwa maana ninaona mpenyo sasa. Vuka, vuka katika jina la Yesu Kristo. Wewe unaona tu kanyumba kako kanaishia hapa tu kwenye lenta siku zote. Kapo tu kwenye lenta, unasema yuko wapi Mungu wa GeorDavie? Nasema hii nyumba lazima itakamilika. Itakamilika. Wewe unaangalia biashara yako, mbona hii biashara ina siku zote tunabakia mashelfu yamekuwa mapengo mapengo. Yuko wapi Mungu wa GeorDavie? Nasema haya mapengo lazima yajae. Hata kwenye magonjwa. Sometimes unaweza kuona kwenu pana magonjwa, pana magonjwa. Unasema yuko wapi Mungu wa GeorDavie? Magonjwa yasisimame katika mji huu. Magonjwa yasisimame kwenye ukoo wetu. Vifo visisimame kwenye ukoo wetu. Umaskini usisimame kwenye ukoo wetu. Kwa maana yuko wapi Mungu wa GeorDavie? Yuko wapi Mungu wa Eliya? Yuko wapi? Yuko wapi? Nimekupa password sasa ya kufungua kila mlango. Usisahau hili neno, kwa maana Elisha alipoondoka akasema yuko wapi? Ninaona hapa kuna maji yamezuia mbele yangu, sioni mbele. Yuko wapi Mungu wa Eliya? Sasa nakwambia wewe kwa wakati huu, yuko wapi Mungu wa GeorDavie? Haleluya. Kila dhoruba mbele yako shinda. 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 Kwa unaye Mungu mkuu ndani yako. Yesu Kristo ni simba kabila la Yuda. Atakuvusha. Atakuvusha. Na kutangazia kuvuka. Na kutangazia kuvuka. Natangaza kuvuka. Vuka kwenye maeneo yote. Vuka, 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 vuka. Kwa jina lako vuka. Vuka kabisa. Vuka. Haiwezekani wewe uwe ni mtu wa maisha yote wewe umekaa kwenye nyumba ya kupanga. Mimi nakataa. Hiyo roho naikataa. Roho ya kupanga muda mrefu nakataa. Roho ya kupanga muda mrefu. Panga kwa muda ili uende kwenye mafanikio yako. Sijui naeleweka. Yaani kuna watu wengine wamepanga kwenye nyumba mpaka inaonekana ni nyumba yake. Au je kuona kuna mtu amepanga kwenye nyumba mpaka inaonekana ni nyumba yake? Kajenge ya kwako. Kajenge ya kwako. Kajenge ya kwako. Yuko wapi Mungu wa GeorDavie kama hujajenga nyumba yako? Kajenge katika jina la Yesu Kristo. Kajenge katika jina la Yesu Kristo. Kama ndio ulikuwa na usafiri ule wa kukodi siku zote ambao unafanyia biashara, kapate usafiri wako mzuri. Kapate usafiri wako mzuri. Kama ulikuwa na mashamba yale ya kukodi, sasa kamiliki shamba lako. Kalimiliki shamba lako. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Au unajiona wewe hauwezi, unajiona hauna uwezo. Nakwambia wewe una uwezo.
Mimi nikikuona wewe una uwezo. Kwani wewe umezaliwa kushinda. You are born to conquer. Umezaliwa kushinda. Umezaliwa kushinda. Lazima uambatane na mtu wa Mungu ili milango yako mingi ifunguke ya baraka. Haleluya. Haleluya. Elisha akavuka. Alitoka Gilgal, mahali pa mabadiliko, akaenda Betheli. Vile vile wakapita Yeriko, mji uliolaaniwa. Kwa sasa Elisha amebarikiwa. Elisha ndo akaja kutokea nabii mwenye nguvu sana, kwa sababu ya kuambatana na mtu mwenye nguvu. Kama vile mimi ninavyoendelea kuambatana na nabii mkuu, nitaambatana na nabii mkuu mpaka kieleweke. Haleluya. Nawe ambatana nami. Haleluya. Wangapi wamepokea? Wangapi wamepokea? Wangapi wamepokea? Ambatana na mtu wa Mungu, milango yako ifunguke. Watu wa Mungu sio kuwatukana. Watu wa Mungu sio kuwasema vibaya. Watu wa Mungu, sikiliza maagizo kutoka kwao. Sometimes maneno ya watu wa Mungu yanaweza kuwa ya kukatisha tamaa. Usikubali kukatisha tamaa. Kuna mengine ni ya kuona, je, upo naye? Ni kama vile Yesu alivyomwambia Petro, shetani rudi nyuma. Lakini Petro anasema, nikuache wewe niende wapi? Sikuachi. Mwisho wa siku Yesu akamwambia, sasa juu ya mwamba huu, juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Kanisa. Kwa sababu gani? Petro, Yesu Kristo kuna kipindi alikuwa anamuuza anafanya nini, lakini akamwambia wewe kwanza, alimwambia siku moja, wewe shetani. Yaani hata alipomwambia wewe shetani akasema sawa, uniite shetani, uniite nini, mimi nakufuata.